Sana tafadhali. Karibu sana. Huyo ni Mheshimiwa His Excellency the Governor from Uasin Gishu is coming with his team. Thank you, thank you for coming and actually condole with us.
Mnajua hiyo uchaguzi ingine pia inakuja. Sisi katika kaunti ya Uasin Gishu tuko na naibu ya rais, na sisi tunaomba Mungu kwa sababu amefika namba 2, imebaki one step. Sasa mimi nataka kuomba nyinyi watu ya Homabay, kama Baba atakuwa kwa ballot, kwa sababu najua Baba akikuwa mtapigia yeye, ni ukweli. Najua tuko mbele ya padri, afadhali tuseme maneno ya ukweli. Lakini uzuri hapa, kabla tumalize, kutakuwa na sala ya Bwana ambayo itasema tusamee makosa yetu kama tunavyosamea wengine. Kama Baba atakuwa kwa ballot, mtupigie hiyo kura ya urais, pigieni naibu ya rais. Na kama Baba atakuwa, pigia Baba 70%, mtulipe ile deni yetu ya 207, mlipe 30%, msilipe mingi, tutawapatia mlipe kwa installment. Unajua deni haiozi, si namna hiyo? Na ukiona huna deni kwa hii dunia, ujue safari ya mbinguni imekaribia. So ni mzuri kuwa na deni. Kwa hivyo hamna makosa. Unajua ukiwa na deni, hata Mungu anasema wacha hii mtu bado akaekae kidogo, alipelipe deni. Si namna hiyo? Lakini mkikutana na Baba, mwambie mimi niliambia watu hii siasa watu wasiweke kwa roho na watu wafanye pamoja. Hujui siasa kwa siku moja ni muda mrefu sana, eh? Na nilisema asilimia yetu kama Jubilee wakati hiyo ilikuwa kuleta Wakenya pamoja. Mnaona hata Baba amefika Jubilee. Amefika ama hajafika? Si amefika? Lakini mwambie asifukuze kijana yetu. Eh? Ambie hii watu wanadanganya danganya na kuambia wafukuze. Yeye ako na experience ya wale watu wanaweza simama na yeye kufa kupona. Na nafikiri Mheshimiwa Naibu ya Rais na sisi watu ya bonde, unajua sisi tukishaamua, gia ya rivers iliharibika wakati mzungu alienda. Kwa hivyo tunataka tufanye siasa mzuri, siasa ya amani na tuwe huru. Na hii demokrasi ni mzuri sana, kila mtu afanye siasa mahali anataka. Kwa hivyo hii yenye inakuja, mimi nimeomba 30%. Kama Baba atasimama 30%, lakini hatuna shida, sisi tunajua tutashinda na tutasahau nyinyi. Najua hiyo 30% ni hazina, akiba, na Waswahili wanasema akiba haiozi, na ikioza si namna hiyo. So sisi tunataka tufanye kazi kwa pamoja. Mimi nitakuja kutembea hapa, mimi ni mtu ya siasa, na unajua kila mtu ako na maombi yake. Maombi yangu ya 2022 ni naibu ya rais akuwe rais. Maombi ya 2032 ni mimi mwenyewe nikuwe rais, si ati kwani kwa wakati hiyo kwa rika yangu nani ataomba rais? Mnaona Awiti atakuwa ameretire, utakuanga advisor yangu huko kona kona, political advisor, eh? Wale watu wengi tuko na hawa governors miaka imefika 70. Mimi, Tolgos, Sang, ule wa Mandera, Wangamati, Mutua, sisi ndio watu below 50, lakini below 50 kabisa kabisa sana sana ni mimi. So mimi hiyo watu unaona nimetaja wote, mimi ndio candidate yao 2032. So hii ni kujitayarisha. So mkiniona hapa nakuja kuomba tu kura na kufanya riaso ya future ya muhimu kama Wakenya, hata ikifika siasa ya 2022. Na mimi nawaambia kama governor ya kaunti ambayo imebeba makabila yote na kaunti pia ambayo imepitia matatizo ya uchafuko kwa sababu ya maneno ya siasa, kama raia, nyinyi wapiga kura, wewe usihangaikie mwanasiasa sana, usihangaikie wanasiasa sana. Kama sisi, kama kuna interest ya raia kwa ile agenda tunasukuma ni 10%. 90% ni yangu na watoto yangu. Ile nyinyi hamjui. Mnaweza ona watu wanagongana huko kwa jukwaa mbaya sana. Wakimaliza wanaenda hoteli moja. Ule ako upande ile na huyo ako upande. Nilikulima bwana. Na wanacheka. Sasa hiyo mnarushiana mawe huko kwa kiwanja. Nani ndio anaenda hasara? Nyinyi mmewahi kuona wanasiasa wanarushana mawe? So ikifika uchaguzi, wachaneni na maneno ya fujo.
Wewe piga kura, enda nyumbani. Ule ulikuwa na support akishinda ni sawa, asiposhinda aenda akae nyumbani kama wengine. Ama namna gani? Hii kuhangaika ya siasa, kwanza vijana wenzangu, my friend, tufanyeni bidii kwa kazi zetu sisi binafsi na tufanyeni biashara, kwa sababu sisi ndio bado tunazaa, sisi ndio bado tunasomesha watoto. Tusihangaikie watu wako kwa sasa great grandparents. Ile mali wako nayo inaweza simamia great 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 grandparents generation 10, na sisi ile kidogo tuko nayo, hata wewe kwako peke yako haijatosha wewe. So tufanyeni kazi na tuwe watu wa kuweka amani sehemu zote katika taifa hii la Kenya. Tusikuje tukaweka hii maneno ya siasa iwagawanye sana. Sasa 2017 sisi tuliomba kura kwa Jubilee, nyinyi mlikuwa na Baba. Nyinyi kwa akili yenu mkifikiria hapa Kendu Bay, mlikuwa mnafikiri Raila wanaweza fanya kazi na Raila na Uhuru? Mlikuwa mnafikiria kuna uwezekano? Hata kwa ndoto ile ya mbali ilikuwa inaonekana? Na leo hii, so msihangaikie wanasiasa. Ile tunawaambia kwa jukwaa si ile tunaongea kwa boardroom. Tunaweza kuwa opponents na tunakopana pesa. Naambia ule bwana, sina pesa, naenda kuona hii ya kupatia raia, sina, lete hii yako kidogo, yangu ikikuja nitakurudishia. Na nyinyi mnahangaika kwa ground. So twendeni kama wananchi wa Kenya, ya muhimu tufanyeni siasa, wale watachaguliwa wachaguliwe, wale watabaki wabaki, lakini ya muhimu kabisa ni tudumishe amani, ndio wewe na mimi tuweze kuendelea kufanya kazi zetu.
Wachung' malo waduto, gi luor kendo gi muolo, wachung'